Viongozi wa dini kutoka kaunti ya Busia wakiwa chini ya vikundi tofauti wameapa kuungana na makasisi wengine nchini na kukataa kabisa mswada wa dini wa Mungatana nambari 44 ya mwaka 2024. Wakizungumza na waandishi wa habari baada ya kikao cha siri cha masaa 3 mjini Busia, naibu mwenyekiti wa jukwaa la maaskofu wa Busia James Wanyama alisema mswada huo ni wa adhabu na ambapo unalenga kuharibu dini nchini. Wanyama alihoji ni kwa nini serikali inahitaji kukadiria kodi kanisa ambalo si shirika linalofanya biashara, akisema kwamba hii ni sawa na kodi mbili juu ya faida za kila mwaka ambazo kanisa linapata. Kulingana na mwanasheria Maxwell Okeyo, mswada wa Mungatana unakandamiza mafanikio ya kidini nchini na ambapo unapingana na matakwa ya katiba kuhusu uhuru wa kusema na kuungana. Anasisitiza kuwa mswada huo unaingiza dini mbali mbali nchini ya mswada mmoja ambao hauendani na sheria ya juu ya nchi na ambapo mafundisho ya dini sasa makasisi wameapa kutafuta haki mahakamani ikiwa serikali haitaondoa mswada huo.
Ya kwamba hii bill tunaikataa kikamilifu kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, hii bill inazuia uhuru wa kuabudu na kushirikiana ambayo iko katika katiba ya Kenya. Sababu ya pili, tunaikataa kwa sababu ina mapendekezo ya kuzuia na kufuatilia makanisa wakitumia vyombo ama watu ambao sio watu wa dini.
And we are gathered here with one purpose: to reject in totality this bill, the Mungatana bill, the bill of regulating churches and the taxation bill. And why do we say this? Because one, the bill is against the church. It's an attack to the church, to the body of Christ, because when you look at the bill, then you get that they are impeding the preaching of the gospel.
Na tukiachana na masuala ya dini kwa sasa, tuzamie masuala ya siasa ambapo mahakama iliamua jana kwamba naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe ataendelea kushikilia wadhifa wake.